Sisi kama wadau wa soka na mimi binafsi kama kwa niaba ya Azam FC tumelipokea kwa vizuri ili swala la Mheshimiwa Mwana FA kuchaguliwa kwa naibu waziri wa michezo. Ni mtu wa michezo ambaye ni kijana mwenzetu ambaye tumekuwa tukimshuhudia kwenye michezo mbalimbali hasa football. Ni mdau mkubwa wa mpira. Kwa hiyo sisi binafsi kwa watu wa mpira tumelipokea kwa mikono yote miwili na tunategemea kuwa atalichukua swala hili la michezo hasa soka kulipeleka hapa lilipofikia na kuendelea mbali. Pia nitoe shukrani kwa waziri wa michezo aliyotangulia, naye alijitahidi kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo najua ye Mwana FA pamoja na waziri mwenyewe mwenye dhamana ya michezo kabisa watachukua pale ambapo waziri aliyotangulia wa michezo Mchengerwa alipoishia na wao kuendelezea pale ambapo palipoishia na kuendelea mbele.
Unadhani labda ugumu utakuwa wapi kwa Mwana FA, kwa sababu ni kama kila mmoja amefurahia kwa namna moja ama nyingine. Sisi watu wa mpira tumefurahia, lakini pia watu wa entertainment pia wamefurahia kwa sababu pia ni musician. Ma actors nao pia wamefurahia. Unadhani labda ugumu wake katika kazi unaenda kwa wapi?
Kubwa changamoto atakuwa ipo siku zote kwenye sehemu yote mpya ambayo unaingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yeye ni mwelewa, ameshakuwa mbunge sasa hivi kwa muda, na hizo sehemu zote kama nilivyokuambia kwenye football yupo, lakini kwenye tasnia kama ya music yupo kwenye music industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna changamoto kubwa kwake, na kwa muda atakaokuwa kuwepo, Mungu atakavyomjalia, ataweza kutimiza majukumu hayo kwa vizuri, japo hata kama ikiwa hatofanikisha kwa asilimia 100, lakini almost asilimia kadhaa ataweza kuzitimiza.